Haleluya. Amen. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, wewe hujaoa? Umeona? Kumbe ilibidi uwe padre. Aliniambia jana, kumbe ilibidi uwe padre. Si umeona wewe kabisa una wito wa padre wewe. Umekosea kwenda huko. Nikamwambia kwa kweli namshukuru Mungu kwa kosa hilo, kwa sababu ningekuwa padre mfu kwa sababu ya dhambi na ibada za sanamu ambazo zinaendelea hata leo. Nikamwambia hata leo hivi watu wanaendelea kuabudu sanamu. Akaniambia usishutumu vile. Mbona hata mmoja naenda? Nikamwambia ndio naenda kufanya vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nashukuru Mungu nisi kama ningeendelea kubaki ningekuwa kweli padre halafu mwabudu sanamu. Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yeye aamini ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Hakuna. Naambia sasa inakuwaje? Ningekuwa pale katikati ya tunachangamana tu wote, si? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Namshukuru Mungu kwamba neno lilipokuja likanihuisha kutoka kwenye mauti. Ilikata minyororo yote ya mauti ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa nimekufa kwa sababu ya dhambi na makosa ambayo nilikuwa naendea zamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimekufa kwa sababu ya dhambi na makosa ambayo nilikuwa naendea zamani. Ilikuwa ni kwa kufuata tu kawaida ambayo wao mpaka leo wanaona ni mambo ya kawaida kabisa. Lakini hayo hayo ndio yanayofanya wamekufa. Na mimi nilikuwa nimekufa kama wao. Haleluya.
Amen.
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 Kwa sababu anasema nini kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu ya dhambi nilikuwa nina mauti, nilikuwa ndani ya mauti. Sio tu kwamba nimefungwa na mauti, lakini mwenyewe nilikuwa ndani ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikuwa na ujasiri tena. Sikuwa na thamani tena. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi nifanye vitu fulani kutafuta thamani. Nifanye vitu fulani kutafuta ujasiri. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu alipokuja bure tu kwa sababu ya imani katika jina lake akanipatia uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali zawadi au karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa alinipa uzima kama zawadi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepata uzima kama nini?
Zawadi.
Zawadi tu. Haijatokana na matendo yetu wala sio nafsi yetu. Hatuwezi kujivuna kwa chochote. Hatujafanya kitu bora, ila tumefanya uchaguzi bora. Amen.
Amen.
Wa kumwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Neema ni ajabu sana. Neema ni ajabu sana. Hata kama wewe ulikuwa ni mkurugenzi mkuu wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Nionana na mama mmoja Jumapili. Kaniambia mchungaji, mimi naomba tu, yani naomba tu nisaidie hii huduma isimame. Kwa sababu Yesu si huko alikotutoa kwa kweli. Yaani hata kanukta kake sitaki kabisa hata kwenye mawazo yangu. Akatumia neno. Akasema mimi nadhani akasema hivi. Sasa mimi nadhani ndio nilikuwa mkurugenzi wa uasherati. Akasema mimi nadhani nilikuwa mkurugenzi kwa sababu ilikuwa mwanaume yote ninayemtaka nitampata, haijalishi ni waziri, haijalishi ni kapuku. Mimi yani nikimtaka nampata. Bwana asifiwe. Akasema kwa hiyo kwa kweli Yesu aliponitoa mimi, yaani kwa kweli afadhali tu hii huduma iendelee. Yaani mnisaidie tu hii huduma iendelee. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Akatumia neno alisema Samson. Akasema mimi nataka nijilipize kisasi, nifie kwenye huduma. Yaani nife nikiwa na umri, kwa sababu yani ningeweza kufia mimi kwenye vyumba vya uzinzi. Haleluya.
Amen.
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 Nilifurahia sana huyu, yani anasema kwa kweli, yani Yesu alikonichomoa mimi, yani mimi nimeamua tu kama Samson. Yani nataka nijilipize kisasi, yani nifanye huduma mpaka nife nafanya huduma. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen.
Huyu amepata nini? Uzima wa Mungu. Amesema saa inakuja wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na kila atakayesikia atakuwa hai. Haleluya, haleluya wapendwa, amen.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi huyu mtu alikuwa amekufa kwa lengo gani, lakini akisikia sauti ya mwana wa Mungu, uhai unaoingia ndani yake hakuna kinachoweza kustahimili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya wapendwa. Kwa sababu angalia kitabu hicho cha Yohana tena sura ya 6 na mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya.
Amen.
Naomba turudie kusoma hapo wote, kama Wachina ise wananibariki wale ndugu. Wewe ukiwaambia neno tusome wote, usome peke yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufanye vile tuwaige saizi. 6:63. Yohana sura 6 mstari wa 63. Tumefika? Kama hujafika sema bado, wakati tunaendelea. Kama kuna aliyesema bado tunasoma. 1, 2, 3. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Angalia alichosema. Haleluya. Amesema roho ndiyo atiaye uzima, mwili haufai kitu. Sema mwili haufai kitu.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mwili ni void. Hauna kitu cha kubaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauna kitu cha kuendelea. Mwili haufai kitu. Kwa ukiona mwili unakwambia ya kwamba wewe unaumwa, ujue nini? Huo ugonjwa haufai Amen.
kitu. Amen.
Hauna thamani, hauna nguvu, hauna uwezo, hauna matokeo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kama ukiona mwili unakuambia kwamba wewe ni maskini, ujue huo maskini ni nini?
Haufai kitu.
Kama ni mwili uliokuambia, ujue huo maskini hauna kitu, hauna mashiko, hauna nguvu, hauna matokeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mwili unakwambia kwamba wewe unawezekana pengine matatizo haya ya ukoo wako, unajua nini? Hauna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa amesema mwili haufai kitu. Kama unakumbuka alimwambia pia, alisema kuhusiana na shetani kwa neno hilo. Alisema mkuu ulimwengu anakuja lakini hana kitu. Mwili hauna kitu pamoja na shetani naye hana kitu. Kwa sababu gani? Hawa ni timu moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni team defeated. Sema team defeated.
Team defeated.
Haleluya.
Amen.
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 Sema ni team defeated.
Ni team defeated.
Hiyo ni team paralyzed.
Hiyo ni team paralyzed.
Sema ni team paralyzed.
Team paralyzed.
Ni team disarmed.
Ni team disarmed.
Sema ni team disarmed.
Ni team disarmed.
Haleluya.
Amen.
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 Hii ni timu iliyovuliwa uweza wake. Sema tu.
Ni timu iliyovuliwa uweza wake.
Haleluya.
Amen.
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 Sema hiyo ni timu iliyovuliwa uweza wake.
Hiyo ni timu iliyovuliwa uweza wake.
Ni timu iliyovunjiwa nguvu zake.
Ni timu iliyovunjiwa nguvu zake.
Ni timu iliyoharibiwa kazi zake.
Ni timu iliyoharibiwa kazi zake.
Ni timu iliyonyang'anywa mamlaka yake.
Ni timu iliyonyang'anywa mamlaka yake.
Ni timu isiyo na kitu.
Ni timu isiyo na kitu.
Hata ikija lakini haina kitu.
Hata ikija lakini
Mwili utakuja na mashauri yake lakini hauna kitu.
Mwili utakuja na mashauri yake lakini hauna kitu.
Mwili utakuja na mawazo yake lakini hauna kitu.
Mwili utakuja na mawazo yake lakini hauna
Mwili utakuja na mipango yake lakini hauna kitu.
Mwili utakuja na mipango yake lakini
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo.
Neno la Mungu ni roho tena ni uzima.
Neno la Mungu ni
Ninalifurahia neno kwa sababu ni roho tena ni uzima.
Sababu ni roho tena ni uzima.
Amen.
Ninatembea kwa neno kwa sababu ni roho tena ni uzima.
Amen.
Nitaka useme na usiseme tu amen, nataka na wewe useme kile kile. Sasa naona wengine wanaamua kukatishia hapa. Naona ni bwana nipite. Sasa kupita hiyo njia ndefu nitasema tu amen. Nakatiza bwana. Usifanye vile jamani. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Yesu alisema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Ibilisi anafanya kazi zake kwa kushirikiana na dunia, lakini pia kwa kushirikiana na mwili. Kwa kazi za mwili Yesu alidhihirishwa apate kuzivunja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Mwili na kazi zake Yesu alizivunja. Mwili haufai kitu. Haleluya.
Amen.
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 Kuna watu ambao wanaangalia kwenye kioo wanasema mimi ni mzuri sana. Mwili haufai kitu. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unataka kujua ni mzuri au sio mzuri, kitabu cha Yakobo anasema nenda kwenye kioo gani? Kioo gani? Neno la Mungu.
Neno.
Uone neno la Mungu linakuambia nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Mwili haufai kitu. Sema tena.
Mwili haufai kitu.
Sema tena.
Mwili haufai kitu.
Tena sema.
Mwili haufai kitu.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mwili unakwambia hauwezi, jua ni nini?
Fai kitu.
Amen. Kumbe wewe ni nani? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Haleluya. Sasa tunajua kwenye kitabu kile cha Zaburi, tufungue pale 103. Zaburi 103. Haleluya. Nitaanza mstari wa 3. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako zote. Mstari wa kwanza nianze pale. Kama mnapenda. Ha? Mnapenda? Haya, 1 2 3. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nataka tufike pale tu kwanza. Amen. Haleluya. Nilikuwa nasema kwamba mwili haufai kitu, si ndio? Roho ndiye atiaye uzima. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Hasa huu mwili usiofaa kitu, kitabu kile cha Warumi sura ya 7 mstari wa 24. Warumi sura ya 7 mstari wa 24. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili huu unaitwaje?
Wa mauti.
Ni mwili gani?
Wa mauti.
Haleluya.
Amen.
Ni mwili wa Kwa hiyo taarifa zake ni taarifa za nini?
mauti. Za mauti.
Za mauti. Amen.
Amen.
Taarifa za mwili kuhusiana na afya ni za mauti. Taarifa za mwili kuhusiana na tabia ni za mauti. Taarifa za mwili kuhusiana na uchumi ni za mauti. Taarifa za mwili kuhusiana hata na familia yako ni za mauti. Wako watu wengine wanapata taarifa za mwili kuhusiana na familia zao, halafu ndio wanataka wazitekeleze zile, wanaharibu kwa mikono yao familia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Huu ni mwili wa mauti. Hauhitaji kubembelezwa. Huu ni mwili wa mauti.
Sura ya 15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Na hapa nitasoma mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nyama na damu haviwezi. Amen. Wala kuharibika hakuwezi kurithi kutokuharibika. Amen. Kumbuka neno letu la kwanza, saa inakuja wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale watakaosikia watakuwa hai. Haleluya. Amina. Kwa hiyo sasa, huu mwili huu wa sasa, huu mwili wetu ni tofauti na miili ya wanadamu wengine wote. Amina. Kwa sababu gani? Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Angalia nilichosema. Kuanzia mstari wa 19 nitasoma mpaka 20. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unajua mwili wetu wenyewe ulishazoea kwa mwili gani? Ulishazoea kwa mwili wa dhambi au mwili wa mauti? Amina. Haleluya. Ndio ulizoea hivyo. Amen.
Amen.
Sasa tayari saizi umeshanunuliwa, bado hauna uzoefu na familia mpya iliyoingia, ambapo katika hii familia mwili unatiwa uzima na roho. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anasema miili iliyo katika hali ya kufa inahuishwa, inapewa uzima na Roho anayekaa ndani yetu. Na Bwana Yesu alisema namna gani huyu Roho anatia uzima mwili? Anachukua neno halafu ndio hilo anatia uzima kila kiungo. Baba yetu Mungu wakati anaumba dunia, nchi ilikuwa ukiwa na utupu, giza lilikuwa limejaza. Akachukua neno na kuanza kusema katika giza. Haleluya.
Amen.
Akaanza kusema katika ukiwa, akaanza kusema katika utupu. Ndio leo tunaona dunia imejaa. Haleluya.
Amen.
Imejaa utajiri mwingi sana, imejaa unono mwingi sana, lakini vyote hivyo vilitokana na neno. Sababu neno, moja ya sifa yake kubwa, neno ni mbegu. Katika mambo yanayotisha duniani, unajua ni mbegu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbegu yoyote inatisha sana, yoyote. Haleluya.
Amen.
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 Kama ni mbegu inatisha, na namna rahisi ya kutawala watu ni kuwa na mbegu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukiwa na mbegu ya punje moja labda ya aina fulani labda ya mmea, hiyo inaweza ikaja kaleta mamilioni ya tani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yote anakuwa amefungwa wapi? Kwenye hiyo mbegu moja. Haleluya.
Amen.
Nilisikia si nadhani Australia. Si ni Australia, si nchi gani? Hauruhusiwi kuingia na mbegu yoyote. Hauruhusiwi. Amen. Yaani wewe afadhali uingie na bomu kuliko uingie na mbegu. Mbegu yoyote hawaruhusu uingie nayo. Hata kama nika Kama ni maharage, hauruhusiwi kuingia na maharage ambayo yanaweza kwenda kuota. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wanadhibiti mbegu, wanajua hapo tu ndio unaweza ukatawala au ukatawaliwa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Si unaona kwa mfano kama hawa kuku broiler. Umeona wafugaji wa kuku broiler wanapoteseka. Kwa sababu ya nini? Ikijeka wakati wa kununua vifaranga wanapata mateso. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Wenye mbegu ndio wanaowatawala. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye mbegu ndio wanaowatawala. Wanaweza kaambiwa wakati mwingine, nakumbuka ile shemeji yangu wa Mtwara watu alikuwa anafuga. Wakati mwingine anaambiwa afike sijui saa 6 usiku. Halafu mwishoni anaambiwa kwamba oh, mmekosa, mje wiki ijayo. Kwa mtu amesafiri, ametoka kutoka mkoani amekuja huku. Anakaa pale usiku kucha, anakuja kuna kucha, anaambiwa imeisha, wiki ijayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Si ndio yale alivyotengeneza ni kwamba hata ukienda kwa yala, hata ukienda kuyafuga hayawezi kuzaa tena. Si? Kwa lazima urudi tena uka. Na hata mahindi nasikia siku hizi hapo kule Korogwe niaona hayo mahindi. Kwamba ni hayo mahindi yaani yenyewe yakipandwa hapa, nyie mkipanda mbegu nyingine hazizai kwa sababu yanachukua zile pollen zenu. Halafu sasa ukichukua lile mbegu ukilipanda hata ungefanyaje yote. Ha? Kila mahali hivyo. Angalia sasa. Maana yake nini? Mtu akiamua mwaka huu muwe na njasi anaamua tu sitoi mbegu basi. Mtafanyaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sasa Mungu amesema kuna mbegu inayotisha. Inaitwa nini? Neno la Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwa ile isiyoharibika inaitwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sisi tuna asili inayotisha, asili inayotawala. Amen.
Amen.
Kwa kila neno ambalo tunapokea, Bwana Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 4. Alisema kila neno tunalopokea ni mbegu. Haleluya. Na alisema adui akishaona mbegu anafanyaje? Cha kwanza anakuja kuiba. Anakuja aondoe hiyo neno. Sababu anajua ya kwamba akiacha tu ipandwe, mbegu moja inaweza ikatoa 100. Sio amesema pale? Bwana asifiwe. Haleluya. Moja tu inaweza ikatoa 100. Kwa hiyo afadhali afanye namna yote ikosekane hiyo mbegu. Haleluya.
Amen.
Na ndio vita tulionayo. Turudi sasa pale tulipokuwa hapo kwenye kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ya 103. Tusome tena pale kwa pamoja. Mstari wa kwanza. 1, 2, 3. E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. 2. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Okay. Ile ya kwanza pale amesema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Haleluya. Kila kitu kilichoko wapi? Ndani yangu. Kwamba huu mwili wenyewe ulizoea kwamba unatawala katika upande wa mauti, kwa sababu ni mwili wa mauti. Amen. Kwa hiyo ulizoea kwamba wenyewe unaongoza maisha na unaongoza katika mauti. Kwa hiyo ukiona dhambi, mwili wenyewe unaikuwa haraka, kwa sababu ndo Familia yake. Amen. Haleluya. Ukiona ugonjwa, mwili wenyewe unadaka haraka haraka. Amen. Ukiona umaskini, mwili wenyewe unarukia haraka haraka. Ukiona hofu, mwili wenyewe unakimbilia haraka haraka. Ukiona laana, mwili wenyewe unakimbilia haraka haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Unajua hapa kila siku tunasikia neno, si ndio? Lakini mtu anaweza akatoka huko nje, mtu akatoka akamwambia, hivi unajua mimi ninavyokuona kila siku unavyofanya, mimi nahisi kwamba kutakuwa kuna laana ya mama yako. Unajua hiyo neno lote alilolipokea muda wote linaweza kaisha. Unajua lakini alisema mimi naangalia nikilinganisha nao. Angalia mwili namna unavyokuwa shamba. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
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 Alisema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, na utesa mwili na uweka chini, isije ikawa baada ya kuwahudumia wengine wote mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Mwili lazima utolewe kuwa sadaka iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Usibembelezwe huu mwili. Anasema wale walio wa Kristo kwenye kitabu cha Wagalatia, wale walio wa Kristo wameusulubisha mwili, mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Amen.
Amen.
Sasa hapo kwenye kitabu cha Zaburi anatuambia ya kwamba tuna wajibu sisi, mwili wako upate taarifa. Haleluya.
Amen.
Upatie taarifa. Amen.
Amen.
Kwamba wewe nafsi yangu, mwili alikwambia ya kwamba yeye anaongoza. Saizi hapana, ni Bwana. Haleluya.
Amen.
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 Sawa wapendwa?
Amen.
Amen. Lazima sisi tuamue kufundisha mwili wetu, mwili ufundishe na tunajua mwili wenyewe unapokea maelekezo kutokea kwa nani? Kwa nafsi. Si ndio? Kwa anza kuelekeza nafsi yako kwamba nafsi yako uende wapi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua hapo ndo pana ngome. Unajua hata baada ya kusema hivi, watu bado kesho wataendelea kuamua vile vile kama walikuwa wanaendelea kuamua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ametuambia tuwe hodari katika Bwana, lakini kuna watu wataendelea kuwa hodari katika pesa zao bado. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine bado wataendelea kuwa hodari, wanasema sio, unajua kazi aina ya kazi mimi ninayofanya sinaielewa mwenyewe. Bwana amesema uwe hodari katika hiyo kazi, uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu za Bwana. Jana tuliangalia Yusufu alikuwa kwenye nchi ya ugeni, ya kipagani, ya mapepo. Haleluya.
Amen.
Alikuwa na boss ambaye alikuwa ni mwovu, anataka hata kumbaka naye, lakini ye kuna namna aliamua kufundisha nafsi yake na mwili wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye hakuwa hodari katika matatizo yaliyoko Misri, hakuwa hodari katika ubaya wa bosi wake, hakuwa hodari katika mapepo yaliyoko pale. Yeye alikuwa hodari katika Bwana. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ni wakati wa kufundisha vyote. Amesema na vyote vilivyo ndani yangu vifundishe. Amen.
Amen.
Anza kuvifundisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Anza kufundisha. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 119. Daudi alikuwa anasema neno ndio taa ya miguu yangu. Amen. Miguu hii hapa, akasema neno ndio nani? Taa. Maana yake mimi nitakanyaga pale neno unaponiambia. Haleluya.
Amen.
Ndio mwanga wa njia zangu. Maana yake nitakachokuwa naona mimi, yaani njia nitakazokuwa naziona mimi ni zile njia za neno. Haleluya.
Amen.
Kwamba yani tunajua kwa mfano labda unaona kuna jambo la familia. Unaweza ukaliangalia ukalishughulikia kama mama alikuwa analishughulikia. Haleluya. Hizo ni njia za nani? Za mama yako. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukazishughulikia kama vile ambavyo ulisikia watu wanasema. Hizo ni njia za wale waliosema. Haleluya.
Amen.
Lakini pia unaweza ukaamua kufundisha nafsi yako izoea kwamba njia za kushughulikia familia yangu ni zile ambazo neno ananifundisha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Anasema kitabu kile cha Zaburi 119. Anasema neno ndio wakufunzi wangu. Amen. Neno ndo nani? Wakufunzi wangu, ndio walimu wangu, ndio wanaonifundisha. Na anasema ukifundishwa na neno unakuwa na hekima kuliko wakufunzi wote. Unakuwa na akili kuliko wakufunzi wote. Unakuwa na hekima kuliko hata wazee wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kweli jambo kubwa ambalo nilikuwa nasema leo ni kwamba tufundishe viungo vyetu vyote. Nafsi yetu tuifundishe neno. Haleluya.
Amen.
Ifundishe kweli kweli. Kila mara ifundishe, mwambie nafsi yako kuhusiana na tabia zako. Nafsi yako ijue ya kwamba wewe ni mtu wa tabia gani. Haleluya.
Amen.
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 Nafsi yako ijue wewe ni mtu wa wapi. Inawezekana pia bado ni mtu wa uchagani, kumbe wewe ni mtu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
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 Inawezekana nafsi yako bado ikawa inajua ya kwamba wewe ni mtu wa labda mtu wa level hii hapa labda ya tabia. Si? Pengine yani sio tu watu, pengine hata mwenyewe unajijua kwamba mimi najua ni mtu mwenye hasira. Fundisha nafsi yako kwamba bana, zamani nilikuwa giza, lakini sasa nimeshakuwa nuru katika Bwana, naenenda kama mtoto wa nuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zamani mimi nilikuwa nimepotea, lakini sasa hizi mimi nimepatikana, naishi kama mtu wa nyumbani mwa Mungu. Amen.
Amen.
Tufundishe mwili wetu. Amesema vyote vilivyo ndani yangu tuvifundishe. Tuvifundishe uponyaji wa Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Fundisha mwili wako uponyaji wa Mungu. Mwili wako uwe na taarifa ya kwamba wewe ulishapona. Yesu alishaondoa ugonjwa wote kati yako. Yesu alishatoa udhaifu wako. Unajua kuna sehemu nyingine za mwili bado zinadhani ya kwamba bado ni mwili wa dhambi na mauti. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado hawajapata taarifa ya kwamba wewe ulishanunuliwa. Saizi wewe ni kumtukuza Bwana, utukuze tena shetani na kazi zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Baba Mungu, asante kwa neno lako ulilotuma kwetu leo. Naomba kwa neno hili Baba tutakase na kutusafisha. Tusaidie sisi kwanza kufundisha miili yetu, kufundisha nafsi yetu iweze kuelekea mwelekeo Mungu ulio nao katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.